Kuna kijana alikuwa anauza vitambaa. Kijana huyu kazi yake ya kuuza vitambara katika majumba, na customer wengi wa kuuza vitambaa ni wanawake. Hey, kizuri hiki, kizuri hiki, ni wanawake. Na hii hasa inakwenda kwa wale wauzaji wa vitambaa. Ni darsa muhimu. Huyu kijana kila akizungusha vitambara vyake, siku moja alipata mtihani mkubwa. Yuko mama mmoja mzuri akamwita, aqbil ya ghulam, njoo lete vitambara. Akajua customer wake anataka vitambara, akafungua mlango. Alipoingia tu akafunga milango yake. Akasema, leo vipi? Asema weka pale busha lako la vitambara. Nini? Akaambia mimi sina haja ya vitambara leo, na haja na wewe. Akasema hii itakuwaje leo? Akataka kukimbia, akamwambia tena ukikimbia hapa napiga kelele kwamba ulikuwa unataka kunivunjia heshima, umeingia nyumbani kwangu unataka kunibaka. Sasa kama unataka kufa haya. Ikabidi atulie kidogo. Sasa ingekuwa ni wauzaji wa vitambara wetu wa leo, vijana wa kileo, kwanza yeye anahonga vitambara vyote, basi chukua huu mzigo wa leo, hasara haidhuru, chukua wewe, sema shida yako. Lakini yule amekaa anasema, subiri kwanza, naomba tusifanye jambo, kesho nitakuja. Kaambia hapa una kesho wala nini, umekuja hapa utoki tena mpaka unitekelezee haja yako. Kijana huyu alichokifanya, kaambia basi weka vizuri kila kitu, kaweka kila kitu sawa, amejiandaa. Kaambia basi nionyeshe msalani wapi. Ameenda chooni, ajallakumullah akramakumullah, akaenda akafanya haja chooni, alafu akachukua haja yake akajipaka paka katika uso wake, alafu akatoka, niko tayari. Akasema hala, ninaona mtu ana akili, kumbe mwendawazimu. Haya, toka toka toka. Yule katoka, sema ya Rabbi nisamehe, haya ni machafu, lakini yale nilikuwa nataka kuyafanya ni machafu zaidi. Akaenda akakoga. Wanasema ulama walopokea kisa hiki, yule bwana baada ya kukoga na kujisafisha tu, ikawa inatokea harufu ya miski kila anapopita katika vichochoro vya Syria, kila apitapo harufu ya miski. Mungu kambadilishia ile harufu ya vile vitu alivyovipaka katika uso wake, Mungu akamlipa harufu ya miski kila anapopita. Kwa sababu gani? Kutaka kuepushwa na yale mambo machafu. Sasa huyu kijana alipofariki kaburini kwake waliandika hadha qabrul miski, ikawa anaitwa miski miski, yani mnuka mafuta, mnuka mafuta. Mafuta yale si ya kujipaka, kapewa na Mwenyezi Mungu zawadi, kwa kuwa alikiepuka kitendo kiovu. Ingekuwa mimi na wewe, sijui ingekuwaje siku hiyo. Ungesema zali, jamani, zali, wanasema zali zali au moto, la haula wala quwwata illa billah. Ungefurahia, ungecelebrate, ungesherehekea. Lakini miski akajiepusha kulifanya tendo hili la zinaa kwa njia ya pekee kabisa, kajiengua katika uchafu huu. Huyu sasa si mtume, huyu ni mtu wa kawaida, muuza vitambaa. Katumia akili gani? Wewe hata ingekuja akili hiyo, wewe ungefanya kusema mimi nimelazimishwa. Mungu anasema faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma. Ukaanza kutoa na aya za Qur'an, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil hapana, hawil. Anza kwanza jitihada, uonyeshe kwamba sasa umefanya jitihada, mwisho umeshindwa, lakini sio mujarrad ile kama ulikuwa unasubiri lile jambo uambiwe tu uende, ungesema hii ni golden chance. Miskiyu, watu wakamwita wote miski, miski, kwa ndo jina lake, kwa jina lake likawa limepotea, anaitwa miskiyu, miski. Alipofariki ikaekwa kaburi kwake, hadha qabrul miski. Watu walipokuwa nazuru pale, uza miski, ma qissatul miski, ndo wakaeleza kisa chake. Huyu bwana alikuwa anauza vitambaa na kazi yake ilikuwa hiyo, mpaka siku alipopata mtihani akajipaka uchafu katika kwa ajili ya kukiepuka kitendo kile. Mungu akampa badala yake harufu nzuri, ikawa ananukia milele mpaka kufa kwake, ndio anaitwa miski. Khashiyatullah, ukiwa na hofu ya kumwogopa Mungu unafanya maajabu, maajabu yanatokea. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo humpeleka mtu katika khashiyatullah, humpeleka mtu kulipata hili jambo la kumwogopa Mungu. Hayo mambo ni mambo gani? Ni mambo matatu muhimu, na insha Allah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuyahifadhi Ili tuyafanyie kazi, tuipate zawadi ya khashiyatullah. Jambo la kwanza, an tuqallila min almaasi. Jambo la kwanza ni kujiepusha na kupunguza dhambi na maasi. Binadamu ni wachafu sana sisi wa kufanya madhambi, lakini ukitaka kufikia khashyatullah, hebu yakwepe maasi na madhambi. Utajiona unapanda chati, unapanda unapanda mpaka unafikia katika daraja unaipata hii khashyatullah. Qallil min adh-dhunub wal maasi, sababu maasi na madhambi yana kawaida, kama tulivyosema katika darsa ya mwanzo, ya kuacha basamati, yanaacha fingerprint, yanaacha alama, athari. Moyo wa binadamu unakuwa kama unachanua hivi, kama kiganja. Sasa ukifanya asi moja, kinafungika kidole kimoja na kimoja na kimoja na kimoja, mpaka unajifunga wote, kwa sababu ya maasi na madhambi unasusua. Ndio thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Ndio pale Allah anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tunatia rana ni kupiga muhuri. Sasa ni kama mfano wa nazi, ukitaka kupata ile qalb, ile nazi yenyewe nyeupe, mpaka utoe ile makumbi yake madifu yale, alafu uvunje kifuu huko ndani, ndio unapata nazi. Sasa moyo ukigubikwa na madhambi huwezi kupata, na kitu chochote cha kheri kuingia pale ni ngumu, kwa sababu umeshazungukwa yale madifu na ufuu vile, yale ndio madhambi na maasi. Ndio maana binadamu asomewe Qur'ani yote ya ulimwengu mzima, kama moyo wake uko hivyo hasikii kitu na anaweza kukutukana. Mawaidha yote tuwe tunatoleana mawaidha kama hivi, tunakaa tunaanza kuburudika tu, labda tukitoka hapo tu tumesahau kila kitu, kwa sababu khashiyatullah haipo, na hakuna faida ya kile ambacho unakifanya. Isala unasali, unafunga, unaenda haji. Ndio maana Waislamu wetu wa leo ambao ni sisi, yote hayo tunafanya. Tunaona mtu khamsu salawat, alfajiri anaamka, adhuhuri anawahi, anasali, lakini bado utamuona ucha Mungu hana, anaweza kufanya vitu vingine vya ajabu kabisa. Utaona misikiti yetu inajaa na bado utakuta ucha Mungu hatuna. Ibada tunafanya, mawaidha tunatoa na tunatoleana, lakini ucha Mungu hatujaufikia, kwa sababu khashiyatullah ni kitu kingine na hizi amali tunazozitenda ni kitu kingine. Khashiyatullah. Sasa tuqallil min almaasi hatta tasila ila khashyatillah, ili upate ile khashiyatullah, acha maasi na madhambi. Kitu cha pili, tadhakkar yauma alqiyama, ijifundishe moyo wako kufikiria siku ya Kiyama. Udhkur aljannata wannar, ikumbuke moto na pepo. Kumbuka haya mambo, ukiizoesha nafsi yako kukumbuka Kiyama. Mwenyezi Mungu amekileta dhikri ya Kiyama katika Qur'an kwa sababu tu watu wapate kuogopa, ili khashiyatullah ipatikane. Sema ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Sikiliza habari ni ya kuogopesha, lakini kwa mtu ambaye hana khashiyatullah ana ni burudani. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Allah anasema ikumbukeni siku ya Kiyama, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati, hakika mtingishiko wa siku ya Kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa hilo. Hebu mfikirie Mungu kwa ukubwa wake, akisema hichi ni kitu kikubwa, wewe unafikiria ni kikubwa kama anavyokisifu mimi na yule na yule na mwingine? Ukubwa anaotaja Mwenyezi Mungu ni ukubwa wa kiasi gani? Mtoto mdogo anapokupiga ngumi au teke, alafu akasimulia nimempiga ngumi kubwa kweli kweli kweli. Mtoto wa miaka 7 kupiga ngumi ndio ngumi kubwa? Anaelezea kwa kadri ya mwenyewe anavyojua, ndio yeye alivyokupiga akakupiga ngumi kubwa sana, kidogo kachafua kidogo, kaligusa kidogo. Sasa je, Mungu akisema hii kitu ni kikubwa, unakifikiria ukubwa wake ni kiasi gani? Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi ambazo sisi hatujui mwisho wake wala mwanzo wake ni wapi. Amemuumba Jibril ambaye ana 600 jana, ambao 600. Ameumba malaika ambaye unaweza kutembea kutoka bega hili mpaka lingine miaka 500 hujafika kwengine. Ukubwa wake ni kiasi gani?
Hujafikiria hilo? Sasa nakusema inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo kila mwenye kunyonyesha atamtupa mnyonyeshwa wake. Mama anamtupa mtoto wake, kitu ambacho leo hakiwezekani mama kumtupa mtoto wake kwa sababu ya mapenzi. Amemzaa, ameumia, ameumwa uchungu, amchukue mtupe tu. Ukitaka kukosana na mama, basi mchokoze mtoto ambaye anamuuma kwa binadamu, lakini mwenye akili, ambaye ni binadamu kweli, mwenye murua, sio yule mwenye kuzaa alafu akambinya mtoto akamtia katika shimo la choo. Huyu anamtupa mtoto wake kabla siku ya Kiyama haijafika. Sijui siku ya Kiyama atatupa nini. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba itatoka, atazaa mimba hiyo, hata iwe na miezi miwili mitatu, itatoka kwa kitingishiko cha siku ya Kiyama. Watara nnasa sukara, na utaona watu siku ya Kiyama wamelewa. Wama hum bisukara, na wala hawakunywa ulevi. Wamelewa kwa sababu gani? Walakinna adhab Allahi shadid, vitimbi, adhabu ya siku hiyo ni kubwa. 500, anasema alfu sana, miaka 1000 au 500,000 sana, watu wako katika adhabu, tini, kiu siku ya Kiyama hiyo. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, watu wanaiona mbali, lakini sisi Allah anasema tunaiona karibu. Miqdaruhu 50,000 sana, 50,000 sana siku ya Kiyama, dhiki, mtingishiko, watu wamelewa, jua limekuwa karibu na vichwa vyao. Jua liko mbali sana sasa hivi, zaidi ya maili 92 milioni 873,000 maili huko, lakini sasa hatuliwezi 93 million. Na hapa tuna haha kwa joto la jua. Mtume anasema yauma alqiyamati tubna ash-shamsu ala ruusi al-ibad biqadri mail, siku ya Kiyama litakaribishwa juu ya vichwa vya watu kwa kadri ya maili moja, ikiwa 92 million, zaidi ya milioni 92. Hatulihisi, hatuliwezi. Je, likikurubishwa maili moja itakuwaje? Bali ulama wanatafsiri hadithi hii inasema biqadri mirwad, sio maili moja, ni mirwad. Mirwad ni kile, ni mti wa kutia wanja, watu wanapotilia wanja, maanake utakuwa karibu kama vile kijiti cha wanja kinapokuwa karibu na macho ya watu, itakuwaje siku hiyo? Sasa unapokumbuka hivi vitu, khashia inapatikana katika moyo. Mtume saa sallam anasema asnafun thalatha, kuna watu aina tatu watafufuliwa siku ya Kiyama. Sinfun yamshun, watu wengine watafufuliwa wanatembea kwa miguu. Wa qaumun yarkabun, na wengine wanapanda katika vipando vyao. Wa qaumun yamshuna ala wujuhihim, wengine watatembea kwa nyuso zao. Sahaba akashangaa, ya Rasulullah, kaifa yamshuna ala wujuh, watatembeaje watu kwa nyuso zao? Sema inna alladhi amshahum ala aqdamihim, yule aliyeweza kuwatembeza kwa miguu anaweza kuwatembeza kwa masikio au kwa nyuso zao. Kikumbuka siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu, na mambo yake makubwa, khashiyatullahi inapatikana. Jambo la mwisho ambalo ukiwa nalo khashiyatullahi inapatikana ni rahmatul umma, kuwahurumia watu. Ukiwa na tabia ya kumhurumia mtu mwenzako, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu inapatikana. Mambo matatu haya: kumbuka sana siku ya Kiyama, kuwa na huruma na watu, wapende sana watu, taqlilul maasi, fanya uchache, acha maasi na madhambi. Lile jambo la khashyatullah litapatikana na wewe utakuwa min alfaizina fawzan adhima. Ikhwata aliman, darsa zetu zinaendelea na insha Allah taala kesho tutaingia katika mada nyingine.